Unaona? Mi sioni ni poa kwanza nikiongelea kwa TV live watu wana watch niseme gari hii ni yangu, hii ni yangu. Okay, kwani wewe unaonaje? Mimi sifai kuwa na gari?
Kuna kama hii gari umekuja nayo bro. KCU. Noma.
Sasa tatizo iko wapi kama ni KCU ama ni gari kubwa kuniliko umri wangu, tatizo iko wapi? Si ni yangu. Sinafanya kazi, ninapata riziki, so nina uwezo kununua gari yoyote yenye najisikia nayo. Yeah.
So ukiingia shauri zako hizo si haiwahusu, si ndio? Ah bro, ni aje?
Safi sana, inakuwaje?
Ah, fresh bana. Hii ni Johncena Silver TV.
Safi sana. Au sio?
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Au sio?
Vipi?
Safi, niambie.
Mbona nasikia jina yako inaenda viral sana hivi?
Oh, wajua bro, tuko kwa music. So ukifanya kitu poa, mafans wakipokea huwa inaweza enda viral.
Ni unasikia Roy Roy Roy, vipi bana? Kukoje? Shida ni gani? Sitaki kusema wajua, nataka useme mwenyewe shida ni gani? Mwanzo waambiwe nani?
Shida ni music.
Waambiwe nani kwanza?
Shida ni Okay, mi naitwa Roy Billionaire. Mi ni artist, upcoming artist. Blessed with vocals, kipaji kikubwa kutoka Kilifi County. Yeah, hivyo.
Hebu imba kidogo tusikie.
Nilipobisha hodi ukanifungulia, mino kitorori. Hey, sasa mimi nawe tumeshibana, yani mindo kivuli nawe paa.
Mazee, mimi nakuaminia. Mimi ni fan wako namba moja.
Au sio?
Si wajua tu kawaida.
Umesubscribe?
Ah, kitambo.
Au sio?
Na kuna ngoma mlifanya na Benji, msanii wa Uganda.
Yeah, jamaa Uganda.
Unaweza niekea hiyo verse yako yenye usini chorus.
Shagara mukwano, shagara mukwano, allow me to love you. Hey, by the hiyo ngoma, hiyo lugha.
Ni kali mazee, lakini
Hiyo lugha kidogo, hiyo lugha unajua niliandika alafu wao wakaconvert kwa Kiganda.
kwa Kiganda.
Sasa kuimba huwa ni tricky kiasi.
Kidogo yenye unajua tu.
Inaanza vipi?
Ah, tuiweke, si ndio? Tuiweke wimbo ukienda nayo.
Haina shida. Oh. Ni mrembo tena mwalwa mitindo, bilika nasa kwa shingo, ila maswali mwingi wa skendo.
Ilikana zako shingo skendo.
Oh, oh, baby, baby, mbona swali, swali, ona mina kupenda kwa sana, ila wewe umenimwaga. Mina kupenda kwa sana, baby, baby. Kwa nini?
Kwa najua
Kwa nini? Kwa nini baby wanichanganya?
baby kwa nini, kwa nini
Nini? Kwa nini baby wanidanganya?
baby wani love, give me love, oh, allow me to love, oh.
Kwa nini? Kwa nini?
Ni hivyo lakini. Yo yo yo, mazee, hii ndio Johncena Silver TV.
Na kawaida yao ni kama kawaida.
Ya, ni kama kawaida. Tuko Kilifi, Kilifi County. Wapi hapa bana? Sipajui mimi bana.
Hapa ni kwa Governor Old Ferry, karibu na Old Ferry hapa.
Kwa gavana hapa. So kwa gavana ni hapa.
Yeah, kwa governor ni hapo tu nyuma.
Oh, fresh.
Yeah.
Hiyo ngoma iendelee.
Ni mrembo tena mwalwa mitindo, bilika nasa kwa shingo, ila maswali mwingi wa skendo. Oh, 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 baby, baby, mbona swali, swali, ona mina kupenda kwa sana, ila wewe umenimwaga. Mina kupenda kwa sana, baby, baby. Kwa nini? Kwa nini baby wanidanganya? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini baby wanichanganya?
Naam, naam. Huyo ni nani? Degree ni huyo.
Ben Genius kabisa.
Mazee, oh, bro. Na hiyo verse yako ni gani?
Verse yangu mimi ndo naanza verse hapo.
Oh, hiyo ingine chorus ni
Chorus ni T Green.
Tikrin. Ah, hiyo kuna ile Mwagaranya. Ni nani?
Hiyo pia ni mimi. Hiyo ni
Hiyo Mwagaranya.
ngoja.
Mwagaranya. Ni msanii mkali, eh? Ni msanii mkali sana huyu.
Ndio hii hapa inaanza. Gimme gimme. Oh.
Kwa nini? Kwa nini baby wanichanganya, wanidanganya?
Anya. Gimme gimme love, gimme gimme love, yo. Allow me to love you. Shagara mukwano, shagara mukwano. Allow me to love you. Gimme gimme love, gimme gimme love, yo. Allow me to love you. Kwa nini?
Kwa
Kwa nini? Kwa nini baby wanidanganya?
nini baby wanichanganya?
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini baby wanidanganya?
Nya for sure.
Kali bro.
Au si?
Alafu kama hizi vitu zina trend, hizi vitu zina nasikia oh nini na nini nini na nini hapa. Eti yeye nasikia oh wewe ni 66 hapo.
Ah, nini hiyo?
Rada ni gani?
Mazee, unajua, oh, first of all kwanza 66 pia ni chama, ile ni religion pia. Venye kuna Waislamu, venye kuna Wakristo, kuna wale pagan pia, hiyo nayo ni religion.
So 666
Na pia kuna 66 pia ni
ni tatu, sema tatu, mbona unazuia moja?
yeah, 666, yeah, hivyo. Yeah. So hiyo pia ni religion. Lakini maneno ni kawaida, watu wanaongea, wajua. Okay, Kenya ama duniani hatulipi ushuru kuongea bro. So watu kuongea ni kawaida. So watu ni kusema, sijui wewe unasemaje, ulikuwa unaniuliza nini?
Mimi venye nilisikia story nilisema hiyo story, unajua wakiongea kitu ni ukweli bro. Sasa huwezi kataa. Mbona tuambie ukweli hapa.
Okay, acha mimi niseme hivi. Siwezi sema ni ukweli ama ni uongo. Unaona? Hata kama kuna msemo inayosema yasemayo yapo ama kama hayapo yanakuja, I don't care. Lakini mi naona kama kila mtu ako na ile pahali kwake kwa kusema yeye hapa ni sawa, hata kama unaona si sawa. Wajua chakula chako wewe, mwingine inaweza kuwa ni sumu yake. Ushaona? So pengine mtu anaweza ile kukashifu, mi nikaona kwamba hiyo kitu ina impact. Yeah, kitu kama hicho. Ama sija kujibu?
So na shida hujanijibu vizuri bro.
Niulize, niulize.
Unang'ara kudunga unadunga.
Ehe.
Eh?
Ya, hii ni kawaida bro.
Check hii 7,000 hii.
Hii ni kawaida bro, hii ni kawaida kwa sababu mwisho wa siku mwimbaji ama msanii anakuwa ni kioo cha jamii.
7,000 hizi.
Unafaa ukitokezea pengine uko na mafans wanakuita njoo tupige picha nini nini, unafaa kuwa uko sawa, uko smart, unaona kitu kama hicho. So hii ni kawaida kwetu, ama mi naweza sema ni kawaida kwangu. Kila siku niko hivi mimi.
Na sasa unajua unafanya kazi gani?
Bro, mi ni mwana biashara na pia ni mwanamuziki. So siwezi kuambia nafanya kazi gani. Labda tu niulize uko na pesa ngapi, nikupee pesa, lakini usiniulize kama nafanya kazi gani, kwa sababu mi nafanya biashara nyingi tofauti tofauti bro. Yeah.
Sasa mimi sikuombi pesa. Sitaki pesa yako, sawa? Na mbona unatembea na magari makubwa?
Bro, huwezi jua magari yapo ya kukodisha, unaona. Mi sioni ni poa kwanza nikiongelea kwa TV live watu wana watch niseme gari hii ni yangu, hii ni yangu. Okay, kwani wewe unaonaje? Mimi sifai kuwa na gari?
Kuna kama gari umekuja nayo bro. KCU. Noma.
Sasa tatizo iko wapi kama ni KCU ama ni gari kubwa kuniliko umri wangu, tatizo iko wapi? Si ni yangu. Sinafanya kazi, ninapata riski, so nina uwezo kununua gari yoyote yenye najisikia nayo. Yeah.
So ukiingia shauri zako hizo si haiwahusu, si ndio?
Hiyo haiwahusu. Hiyo ni issue yangu mimi mwenyewe personal. Kama nimeona iko na impact, then let it be. Hiyo ni yangu. Yeah.
Sasa kuna kitu inanizuia hapa, nasikia niongee nisiongee.
Ongea bro, ongea. Hatulipi ushuru, we ongea, ongea. Yeah.
Unajua kuna story nimesikia kwa maredio online hapa Facebook, watu wanakuposti hapa ma screenshot kibao nimeziona. Watu wanasema kuwa we ni gay. Hiyo vipi bana? Eh? Alafu unasema we si Freemason.
Bro, makubwa sana. Anyway, nikuulize, gay ni mtu ama si mtu?
Ni binadamu.
Ni binadamu. Amezaliwa na Mungu, yuko duniani. Tatizo, mi nikiwa gay itakuwa inashangaza sana.
Gay ni nini kwanza? Mimi nasikia gay gay, sijui gay ni nini.
By the way, ndio umeuliza mwanzo gay. Mimi, okay, mi sijasoma sana lakini mi naona kama gay ni mtu mwenye ako na kama hisia za kike japokuwa yeye ni mwanaume. Unajua kukunulua mabuti bro? Unajua? Unajua? Sasa mwanaume anakuwa analiwa kwa mparange. Kule Tanzania tukienda hivi tunaongea hivyo, analiwa kwa mparange. Yaani anaweza kuwa anafanywa dem na wanaume wenzake, ijapokuwa yeye ni mwanaume pia. Yeah.
Ananyoroshwa.
Ananyoroshwa.
Wapi?
Kwa mparange.
Mparange nini sasa?
Bro, kwa mparange ni sehemu za nyuma za mtu yoyote. It's either mwanamume au mwanamke, sehemu za nyuma.
Yako.
Yeah.
So ni ina maana kwamba unanyoroshwa nyuma ama unanyorosha?
Mimi naona kama mi nanyorosha. Yeah, mi nanyorosha. Mi nanyorosha, lakini maneno ipo, maneno inasemwa mengi. So mimi unajua hakuna venye naweza zuia kila mtu asiseme. Unaona? Siwezi zuia kila mtu asiseme as long as hatulipi ushuru ukisema, unaona. So kama mtu anasema, acha yeye aseme bro. Akikuthibitishia yeye ni kweli, acha iwe ni kweli. Yeah.
Sasa kuna hizi screenshot hizi nasema hivi. Nilikuwa nadhani unakataa na kuna vitu zinaonyesha hapa. Kuna demu hii screenshot ilikuwa inazunguka sana. Si ni kweli?
Yeah, nimeiona pia mimi.
Si ni Morris, si ndio? Ni demu Maureen.
Yeah.
Maureen alikuwa anakutext hapa. Hapa kutoka juu kuna screenshot zingine sioni. Lakini hapa kuna huyu akamwambia utakasirika uanze kuniuliza ni nani aliniambia na mimi sitaki uniulize. Hivyo kumaanisha kutoka juu kuna vitu walikuwa wanaongea. Ndio Roy akamjibu, siwezi kukasirika na issue kama hizo juu huenda nikawa naijua na mimi nimezoea maneno ya watu. Demu akasema hivi, kuna mtu alisema we ni gay, that's why unatembea na magari sometimes unang'ara, sijui mpaka wasema kaulize Masangoni hiyo mpaka Kilifi ama Kilifi.
Sana.
Utaambiwa hivyo. Ni demu wako huyo alikuwa anakutext nini? Akasikia vibaya, akaumwa.
Hapana, hawa ni mabeshte tu, si demu wangu.
Oh, alisikia vibaya.
Yeah.
Kwa nini akasikia vibaya?
Si jua ile story venye alisikia, venye aliambiwa kwamba mimi ni gay nini kitu kama hicho ya.
Sasa hii na ilikuwa nini? Nani alikuwa ametoa wapi story yeye?
Sasa mwenye alimwambia ndio sijaimjua paka leo ni nani. Yeah.
Hii kitu lazima Wakenya wajue bro.
Okay, si mbaya lakini anyway, ni sawa kwa sababu wajua kila mtu anaongea chenye anajisikia nacho.
Unajua kuna gay na kuna ma lesbian.
Yeah, najua.
Sasa hizo si ni Mungu amechagua wenyewe, shauri zako hizo, si ndio?
Yeah.
Haiwahusu na isiwaume.
Haiwahusu. Yani utakuwa unaumwa na nini?
Na sister yako yeye anasemaje kuhusu hilo swala?
Yeah, yeye wajua yule ni mtu anaelewa. Anajua kwenye music ukianza kutoa vitu vikali vikali maneno inazuka.
Na kuna ngoma yenye umeandika sasa hii hujarekodi ama yenye usharekodi unafanya video?
Yeah, kuna ngoma nimeachilia juzi, so far imepokelewa poa, inaendelea poa, nafaa kushoot Saturday video. Yeah.
Unaweza ni introduction kidogo yani tusikie sukari sukari hivi.
Yeah, naweza.
Yeah. Let's go.
Nilipobisha hodi kanifungulia mindo kitorori, sasa minawe tumeshiba ana, yani mindo kivuli nawe paa. Sasa minawe tumeshibana, kuachana nawe ni rea sana.
Ni kali bro.
Yeah, inaenda hivyo.
Hiyo sasa video ikitoka hivi tuambie tushtue.
Yeah.
Yeah.
Yeah, mwenyewe wenyewe mtaiona. Okay, audio yake imekuwa ikitrend, so najua kabisa video ikiachiliwa lazima mtaiona kuiona, yeah.
Sasa unaweza ambia je watu wanakuongelea vibaya nini, ni vibaya ama ni vizuri sasa sijui.
Oh, mi naweza waambia waendelee kwa sababu wajua ukiongelewa usikasirike, kwa sababu kama huongelewi huwa yani hauna makeke, hautrend.
Unawaambiaje? Unaweza ambia nini?
The more wanaongea the more kazi zako zinaenda, na before waanze kuongea lazima washasikiza ngoma, washa view, maangalia ma videos, wamejua una uwezo. So ile inaweza kuwa ni maneno ya kuwa wanataka kukurudisha chini, lakini huwezi jua bro, mkali ni mkali, kitu kizuri kinajitembeza chenyewe, unaona? Yeah.
Na sasa wewe watumia simu gani kwa sasa hivi?
Oh, mi natumia simu mbili bro, niko na Android na niko na Apple.
Zote wafanya nini?
Sinatumia biashara zangu, nyingine ni yangu personal, nyingine ni ya biashara.
Hebu tunaweza ziona.
Yeah, simu ziko hapa bro.
Oh, iPhone bro. Ma iPhone.
Yeah.
Wow, wow, wow.
Yeah.
Ni noma bro. Sasa zote ni pesa ngapi hivi?
Yaani ni kitu kubwa sana. Hizi zote mbili. Zote mbili.
Mazee. Aha.
Hizi zote mbili ni kama 120 hivi K.
Peke yake ama mbona hujasema peke yake? 120 120K.
Si ndio? 120K only. Yeah, hizi simu mbili.
So nikisema sasa hivi unaweza nunuliwa gari.
Sasa hivi ukitaka wataka gari? Sasa hivi.
Johncena Silver TV bana, tukue na gari bana.
Haina shida bro. Bora tu umesema tunaenda showroom tunatoa gari. Fresh.
Sasa tutabonga tu, mingi ni kubonga.
Sote ni kusapotiana bro. Au si?
Na ni msanii upi unampenda sana huku hapa Kilifi ama hakuna?
Wa Kilifi, Medallion bro.
Peke yake.
Namkubali sana Medallion Dili. Wapo wasanii wengi bro. Yeah, wanafanya vizuri.
Na Mombasa.
Mombasa kuna nani?
Ama tuseme Coast sasa wa kwanza
Kuna Coast. Coast kuna Mombasa kuna Masauti. Kuna nani mwingine? Nani? Adasa yuko poa, Akila, Ali Mahaba, Lalin. Yeah, wapo wengi.
Susumila mbona? Alikufanya nini huyo?
Susumila sijaimfeel vile, lakini ako vizuri anaimba. Mimi personal sijaimfeel kazi zake.
Na Chikuku.
Nje kabisa, sijaimfeel bro. Yeah, kabisa.
Down kabisa. Chikuzee umpendi yani.
Sio kwamba simpendi, sijapenda kazi zake. Yeah.
Na Kenya sasa, Nairobi mzima, Kenya mzima mpaka Nairobi. Mwanamke peke yake mwenye anaweza taka kumdate ni nani? Achana na music.
Huda. Hey.
Huyo peke yake. Na kwa wasanii
Wasanii mwenye namkubali wa kike ama wa kiume?
wa kike. Sasa hivi tunaongelea wa kike, Joe sasa ni kike kike peke yake.
Vivian.
Vivian.
Yeah.
Sasa sasa wewe wanawake wanakusumbua sana.
Mi si umeniuliza kuhusu music ama ni ilikuwa ni kudate?
Zote leo ijibu swali langu.
Nimesema kudate kama Huda.
Ni wanaume peke yake. Una date wanaume.
Hapana. Nimesema kudate ni Huda. Kwenye music ni Vivian.
Vivian. Vivian unampenda sana. So report nimfikishie.
Yeah, mfikishie.
Jua ni mshikaji wangu sana huyo.
Na mi kumpenda na kwenye music nampenda Vivian.
Lakini kwa kudate
Kudate Huda.
ni sawa.
Yeah.
Vivian akitaka kumdate unaweza penda kweli?
Ni mwanamke mzuri pia, naweza. Yeah.
Bwanaka akikushika shati utasemaje?
Tu, tu, tu. Bunduki.
Sawa bro. Na si uambie tu wakufuata wapi?
Mimi naweza sema hivi. Okay, platform zote YouTube, Facebook, Instagram, TikTok wanaandika Roy Billionaire. Ile billionaire unaiandika Kiswahili. Roy halafu billionaire. Hivyo unanipata tu mara moja, tunapiga story, una follow na kufollow back. Yeah, unapiga story fresh.
Na sasa before tumalize hivi, kuna kitu nataka nikuulize.
Yeah. Yeah.
Tongue twister, unajua tongue twister nini?
Yeah, najua.
Tongue twister ni nini?
Tongue twister ni maneno yenye yanafanana, yako haraka haraka, ya kuwa yani huwezi tamka hili ukatamka lingine continuously.
Sasa nataka unifuate nyuma yangu.
Yeah, okay.
I scream, you scream, we all scream for ice cream.
Hey, hebu tena kidogo.
I scream, you scream, we all scream for ice cream.
I scream, you scream, I hey, we. Hey, Jesus, Jesu.
More than
I scream, you scream, ice cream.
I scream, you scream, we all scream for the ice cream.
I scream your ice, yeah, hiyo bro. Hey, bad.
Can you kana kana can you kana kana sakana kan kana kan?
Can you can a can as a can can you can a can?
Can you kana kana sakana kan kana kan?
Can you can a can as can can a can? Hey.
Sasa ya mwisho eh?
Yeah.
She says seashells but a seashore.
She said
Wewe ndio bilionea.
she said she shall hebu tena kiasi.
She says seashells but a seashore.
She sell she shells partition.
Sawa bro.
Yo, what's up people? It's your boy Roy Billionaire all the way from Wakasi Music. Niko ndani ya Johncena TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama vipi, subscribe na uweke notification on. Au sio?
Shukrani, wewe fika fresh sawa?
Au sio?
Haya, wewe usalimie watu nyumbani.
Afresh. Kuna jam bro, acha niwahi.
Mabibi na mabwana.
Okay, poa.
Eh?
Poa.
Sawa.
Weka acha bro.
Haya.